Imekuwa ni muda mfupi sana tangu msanii Harmonize kuweza kuachana na lebo yake ya zamani ambayo akifahamika kama WCB na kuamua kufanya muziki yake kama solo artist na pia kuweza kuanzisha lebo yake ya Konde Worldwide Music. Na kwa sasa ameweza kuachia nyimbo ya Uno ambayo inaotamba sana. Ni nyimbo ambayo kwa kweli inafanya vizuri sana katika TV na maredio, pia hata katika social networks ukiingia kote unakwenda kukutana na Uno. Na pia kitu kingine ambacho kimeweza kuwastua watu wengi ni pale tu alipoweza kuonyesha dalili za kutaka kurudi katika lebo yake hii ya zamani ambayo iliweza kumtoa na kuweza kumfanya kuwa Harmonize na kuweza kumtambulisha mpaka hapa ambapo tunapoweza kumfahamu leo hii Harmonize. Lakini pia ukiachana na hiyo, pia lebo hiyo ambayo alikuwa akifanya nayo kazi mwanzo imemfanya akaweza kufanya kolabo nyingi sana za nje na kuweza kufanya kolabo nyingi kuliko hata kolabo ambazo alizofanya Diamond Platnumz ambaye ndiye kama baba yake katika swala mzima la music. Na sasa Harmonize baada tu ya kuweza kuachia hii Uno, na kuna dalili fulani ambazo zimeonekana kama vile anahitaji kurudi WCB. Aliweza kufanya vitu ambavyo kwa msanii kama Rich Mavoko ambaye alikuwepo WCB hakuweza kufanya hivyo. Na pia ukiacha tu wasanii, kuna watu ambao pia waliweza kutoka pale WCB akiwemo Kifesi ambaye alikuwa ni mpiga picha rasmi wa Diamond Platnumz, na kuna yule ambaye alikuwa meneja Harmonize Mapuas. Ni watu ambao baada tu ya kuweza kutoka pale WCB hawakuweza tena kujihusisha au kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikawahusisha WCB, pia akiwemo Q-Boy Msafi ambaye pia naye alikuwepo pale WCB, lakini tunamuona anafanya mambo yake kimpango wake na kuto kuwataja au kuwashirikisha chochote katika kazi zake ambazo anazozifanya bwana Q-Boy. Na ukiachana na hayo yote, pia ni baada tu ya Harmonize kuweza kumtaja Diamond Platnumz kama Chibu katika moja ya ngoma yake hii ya Uno katika kipande kidogo tu, na pia katika nyimbo hiyo hiyo aliweza kumtaja Zari the Boss Lady ambaye alikuwa ni shemeji yake aliyepita, tunaweza tukasema ni ex. Sasa hii imezua utata kidogo baada ya watu kuanza kujiuliza, je, imekuwaje hii Harmonize kuweza kuwataja wao? Lakini wao sio watu wa kuweza kumzungumzia Harmonize. Na pia moja kati ya interview ambazo amewahi kufanya mwenyewe Harmonize ni aliwahi kuongea na kusema kwamba hayupo vizuri wala hana uhusiano mzuri na watu wake hawa au viongozi wake hawa wa mwanzo ambao walikuwa wakifanya nao kazi ndani ya WCB. Sasa hii imekuwa ikiwapa mtafaruku au ikionyesha sintofahamu kati ya mashabiki hawa wa WCB na mashabiki wa Harmonize na kuto weza kupata jibu kamili kwamba je, ni anarudi WCB au kuna nini. Lakini pia ukiachana na hiyo, kitu kikubwa ambacho kilichoweza kuwastua watu wengi sana ni baada tu ya pale alipoweza kuachia video yake ya Uno katika YouTube, ambapo ulikuwa ukitizama video ya Uno katika YouTube, kwa wale ambao waliweza kuitizama mapema zaidi, nyimbo ile ilikuwa ina lebo ya WCB ambayo ilikuwa ipo chini kabisa pale. Kama kwa wao ambao waliweza kuiona mapema zaidi, waliweza kuiona lebo hiyo ya WCB. Sasa tukawa tunajiuliza imekuwaje kwamba nyimbo ina lebo ya WCB? Baada ya muda kidogo kupita, basi tukaweza kushangaa tena imetoka ipo Konde Worldwide. Baada tena ya muda kupita tukashangaa tena hamna. Sasa tunashindwa kuelewa hiki imekaaje, kuna nini ambacho kipo hapa katikati kinachokuwa kinafanya kunakuwa kuna mvutano kati ya WCB na Harmonize. Labda inaweza ikawa kuna uwezekano wa yeye kurudi moja kwa moja tena WCB, lakini ni mapema mno kwa Harmonize kuweza kurudi kwa sababu toka atoke WCB hii ndio kazi yake aliyefanya yeye kama yeye ya kwanza ambaye ameweza kuigharimia yeye kwa kila kitu, kuanzia video, audio na Mambo yote ambayo aliyoweza kuhusiana na ngoma ile basi kaifanya mwenyewe, tofauti na vile mwanzo ambavyo alivyokuwa akifanyiwa na lebo yake ile ya WCB. Sasa mpenzi mtazamaji, je, wewe una wazo gani au una maoni gani kuhusiana na suala hili zima la Harmonize tuseme kuweza au kutaka kurudi WCB? Amdi mtaiweka komenti yako hapo chini na tuweze kujua, je, wewe unazungumziaje swala zima hili la Harmonize kuonyesha dalili za kutaka kurudi WCB.